Ukiwa unaendelea kufuatilia chaneli yako pendwa ya NiaMedia ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya Tanzania, Afrika Mashariki na duniani kote. Moja ya taarifa zilizotufikia leo hii ni taarifa kutoka huko visiwani Zanzibar, taarifa inayosema kwamba ripoti ya Kituo cha Haki za Binadamu yani LHRC imeeleza kwamba asilimia 48 ya ajali za barabarani huko visiwani Zanzibar inasababishwa na uzembe wa madereva. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kusikiliza taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari kamili inasema kwamba ripoti ya mwaka 2021 iliyotolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu yani LHRC imeeleza kwamba katika utafiti uliofanywa visiwani Zanzibar imebainika kuwa asilimia 48 ya ajali zote za barabarani zinazotokea visiwani humo inasababishwa na uzembe wa madereva, huku asilimia 27 ikiwa ni kutozingatiwa kwa sheria za barabarani. Aidha, mkurugenzi mtendaji wa Kituo cha Huduma za Kisheria huko visiwani Zanzibar yani ZLSC ndugu Harusi Mpatani ametaja vyanzo vingine vya ajali za barabarani visiwani humo kuwa ni asilimia 19 ni mwendo wa kasi, asilimia 3 ni ubovu wa miundombinu na asilimia nyingine 3 ni sababu nyingine mbalimbali zinazotokea. Kumekuwa kuna matukio ya ajali zinazoendelea kutokea katika pembe tofauti tofauti za nchi ya Tanzania ikiwemo visiwani Zanzibar ambazo zimekuwa zikichukua maisha ya watu na kuacha watu wengine wengi wakiwa ni majeruhi. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka kila kona na pembe ya nchi ya Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia, lakini tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo, lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mchanganya picha wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.